We shall be able to avert the crisis in the county.
Now, the succession politics in the Rift Valley have taken a new dimension after a section of Kenya Kwanza leaders asked their brigades within the coalition to stop engaging in such politics just a year after the elections of William Ruto as the president. Led by Nandi Governor Stephen Sang, Kiharu MP Ndindi Nyoro, and Tinderet MP Julius Melly, the leaders faulted the politicians from the Rift, saying, or rather urging them to stick to their respective mandates. The leaders said President William Ruto was focused on transforming Kenya's economy, as well as the fight against corruption and politics of kinship should be out aside as at now.
Nekeng'ololi.
For taking good care of our baby together with my sisters and brothers. Not forgetting our
Amache alenjok biikab Chesumei na mke wangu hapa, nikasimama uwevu,
Mambo ya kingpin na hiyo siasa ingine ya 2032 haina maana kwa sasa. And we want to say this categorically. Na hapa Nandi, kama kutakuwa na mtu anataka kukata mkutano ya kuja kuzungumuza mambo ya upuzi ya kingpin na sijui nini, hakuna nafasi ya kufanya hiyo ujinga hapa. Hapa watu unasikia ile maneno kubwa tuko nayo ni barabara na nini, mashule na stima. We have no time for this kingpin thing. So we want to say as a country, na katika katiba ya Kenya hakuna maneno ya kingpin. Kingpin kitu gani? Tuko na president, tuko na deputy president, tuko na viongozi, those are the constitutional offices. So we want to say from here in Nandi, maneno ya kingpin hapana. Sisi tunataka maendeleo. Hiyo hesabu ya 2032 itaingiana yenyewe kule mbele.
Hakuna haja ya kingpin na queenpin na nini na rais hako. We have seen the president there. Na nataka niseme hivi. This is not the time to fight. This is the time to unite and forge forward.
Na Ndindi sasa na huyu Kuria Kimani, na wao ndio wanakaranga budget yetu na wanafanya mzuri sana. Our president, I want to appreciate him because he's a leader also mwenye anashikilia young leaders na anawaleta kuje juu.
Ile shida ilikuwa imetugomea sana, shida ya madeni hiyo, najua sisi tumestabilize, na kama nchi kama Sri Lanka na Ghana, wao wamefika pahali hata hawawezi kulipa madeni. Nchi ya Kenya inalipa madeni yake yote na hakuna siku hatutalipa kwa sababu rais wetu amestabilize uchumi.
Mutaona Jumatatu, Tuesday, Wednesday, mutaona kwa gazeti watu wanawekwa jela, because hatuwezi kubali watu waumie wakitoa kodi.
Now, politicians and Kenyans in general have